Habari na Thedonny TV kwa matukio nyeti na ya haraka na uhakika. Thedonny TV ndo habari ya mjini. Breaking news. Amekuwa akifanya mikutano yake katika jimbo hilo la Kwela, wananchi wamempokea sana. Vilevile Thedonny TV tumefika kwa ajili ya kuchukua tukio zima.
Diwani wetu je? Asanteni sana. Leo pia nimekuja na salamu mpya, salamu ya rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Nikiwasalimu mtasema kazi iendelee. Mnasemaje? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio salamu yetu. Serikali ya awamu ya sita inasema kazi alizozianzisha Dr. John Pombe Magufuli, kazi inaendelea. Hatuanzishi mapya, alipoishia tunaendeleza yale aliyoyaacha. Ndio maana kusema kazi iendelee. Ndugu zangu wanamuze, awali ya yote viongozi wetu mliopo meza kuu ambao mmeambatana nami, najua itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda. Mwenyekiti wa halmashauri amewatambua wote ambaye ndio diwani wetu mwenyeji wa kata hii, na mimi nitambue kama alivyosema katika itifaki ya kuwatambulisha. Naheshimu sana kwamba mko pamoja nasi leo Muze na Kalakala kuongea na wananchi hawa. Ndugu zangu, nimekuja kwa mambo mawili kama mbunge wenu wa jimbo la Kwela. La kwanza ni kuwashukuru kwa kazi kubwa mliofanya mwaka wa jana, ambapo mlitupa kura nyingi za imani mkatuamini tuende kuwatumikia. Lakini la pili, nawaletea mipango ya serikali. Ndani ya huu muda mfupi kimefanyika nini? Nashukuru katika maelezo yako diwani wa kata hii ambaye ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri, umesema mambo mengi kwa wananchi hawa, lakini kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo mimi nitasema, ambayo ndani ya muda mfupi kama wananchi wa Muze na Kalakala myatarajie. Nimetoka nayo huko Dodoma, nilikuwa bungeni. Ndugu zangu, leo sio mara yangu ya kuja baada ya kuchaguliwa hapa Muze. Nimekuwa na ziara nyingi. Kwa wale ambao mmekuwa mkiniona hapa mtakuwa mashahidi. Mwezi wa 12 nimekuja na waziri anayeshughulikia mambo ya barabara, naibu waziri Injinia Kasekenya. Baada ya madaraja yote kuondoka, yakiwemo madaraja ya Muze na Uzia, nilimleta waziri, nilimtembeza kwenye madaraja yote na barabara zote ili aone hadha kubwa ya barabara, hasa katika bonde hili la Ziwa Rukwa. Alipokuja kweli aliona hali na changamoto ile, na ndani ya muda mfupi tayari mmeona mambo yameenda kufanyika. Naishukuru serikali, haikuwa kazi rahisi. Nje ya bajeti wamenipatia bilioni 7. Bilioni 7 inajenga madaraja yote ukianzia Kalumbaleza mpaka unafika kule Solola. Tuna jumla ya madaraja 18 yalikuwa amekwenda na maji. Naomba kwa hili tumshangilie Mheshimiwa Rais. Ile kazi haikuwa rahisi, tumeenda kupambana huko bungeni na ililazimu kwenda kumuona Mheshimiwa Rais mwenyewe na kumuomba atusaidie kwa haraka. Nikamkumbusha kwamba mama, kati ya madaraja yaliyoenda mojawapo ni lile Muze pale ulipofanya mkutano. Kwenye kijiji kile kile kuna madaraja mawili yameondoka. Aliposikia habari ya Muze akakumbuka kwamba kweli nilifanya mkutano wa kuomba kura pale Muze. Mpigieni makofi Mama Samia. Ndugu zangu, pamoja na hayo tumeendelea kupambana. Kama alivyosema ndugu yangu, mheshimiwa, muda mfupi mmepata pesa nyingi kama kata hii. Lakini kwa ujumla jimbo la Kwela tumepokea pesa nyingi ndani ya miezi 6. Hizi pesa haziji tu kwa sababu tu wanakuonea aibu. Inahitaji uwe mpambanaji, uwe mfuatiliaji na uwe machachari. Ukikaa bure hakuna anayekuonea huruma. Nimepambana, umesikia kuna pesa zimekuja nyingi, amezitaja hapa diwani. Kamilisha zahanati, sijui tumepeleka sekondari yetu ya pale Mazoka milioni 60. Pesa nyingi sana mmeletewa ndani ya muda mfupi. Hii ni jitihada ambayo napambana kama mbunge.
Nasaidia kwa ukaribu kuhakikisha kazi zinaenda. Mpigieni makofi kwanza diwani wenu. Watu wengine upendeleo mkubwa. Muze kama Muze mmepata fedha nyingi sana. Na nyingi kama anavyosema alikuwa basi anajionea aibu. Lakini nasema bwana, mji umeshakuwa, Muze imekuwa tauni, lazima nao tuwaone, tuwapelekee vipesa pesa walau waone kwamba tulimtuma diwani lakini ameenda kupewa msalaba mwingine kwa mwenyekiti wa halmashauri. Basi lazima nawe upate kamshahara fulani ka kuwasaidia wananchi wa Muze ili nao wafarijike kuwa na mwenyekiti wa halmashauri. Pigieni makofi jamani tena. Ndugu zangu, haijawahi tengenezwa kwa kilomita 25. Kilomita 25 zinaanza mwezi ujao. Muze oye! Na hii sio kwamba tunasubiri tenda, imeshatangazwa na tumekubaliana zitakuwa zimebaki kilomita 12 tu kufika Muze hapa, karibia na kwenda hapo. Na hizo tumekubaliana wakimaliza awamu ya pili tayari barabara itakuja kufika alami mpaka Muze. Nashukuru serikali milioni imenipa zaidi ya bilioni 35. Bilioni 35 pale alipoishia Sumri tayari tunapata mkandarasi mwingine kilomita 25 zitafika hapo mlimani. Na baadaye tutamalizia, kuna pesa kilomita 12 tumekubaliana na waziri, kwa kuwa tulikuwa tuna balance kidogo, ameniambia bwana, wewe umenionea. Tumekupa bilioni 7 za madaraja, tukakupa na bilioni 35 za barabara kufika hapo mlimani. Tupe break kidogo, bilioni 12 tutakumalizia, na ndani ya muda mfupi tutakuwa tunatoka Sumbawanga mpaka Muze barabara alami. Jipigeni makofi. Muze na Kalakala, mnataka barabara hiyo alami hamtaki? Nataka barabara hatutaki jamani? Basi tupigieni makofi, tunachapa kazi. Haijawahi pata kutokea kilomita 25. Walikuwa wakizidisha kilomita 3. Ndio maana unaona barabara toka tu pale Tendo, miaka inaenda tu hatua tano, hatua tano. Sasa hizi tunapiga hatua ndefu kilomita 25, na utakuwa unafika karibia unashuka hapa mlimani. Zitabaki 12 hizo, na uhakika mwakani mimi ninapopigana barabara hiyo lami tutakuwa tumemaliza, tutakuwa nimemalizana na nyie. Habari ya kutoka mjini kwenda kwa vumbi mtakuwa mmesahau. Jipigieni makofi tena. Swala la umeme nimelifanyia kazi. Nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa kupambana kupata mradi ambao sio area. Ulikuwa unaomba TANESCO, ndio maana wamekuletea vihela vidogo milioni 67 na nini. Naomba niwape neno la matumaini. Nimeenda kuombea kata yote ya Muze, vijiji vyote Isanga, Uzia, Kalakala, Mbwilo, Ilanga, mkandarasi wa REA mwezi wa 9 na wasili, na huko kote huku mnaniambia hakuna umeme, kote kunaenda kupata umeme. Jipigieni makofi. Nimepewa vijiji vya Ilanga, Isanga, Mbwilo, Uzia na Kalakala. Ni kata pekee ambayo nimepeleka vijiji 4. Kwingine nimepeleka vijiji vitatu vitatu tu. Muze nimewapendelea, mkandarasi anakuja kwa ajili ya vijiji 4. Jipigieni makofi jamani. Rasilimali ni chache, tulikuwa tunagawana pesa pale bajeti ya serikali kuu, kwenye bajeti ya nishati nilipigania sana, na mkandarasi amesharipoti ofisini kwangu, na tayari mwenyekiti wa halmashauri nimemwambia huyu bwana ameenda Kalambo mwezi wa 9 aje. Kwa wale waliokuwa wanalalamika hatuna umeme mtapata, na umeme huu haubagui, uwe na nyumba ya nyasi, uwe na nyumba ya bati, kama una zizi kubwa la ng'ombe unaogopa fisi, tunakupelekea umeme. Jipigieni makofi. Mtu anaweza kaona kama tunasimulia hadithi, lakini ni mambo yanaenda kutokea. Na mimi nimemwambia mwenyekiti wa halmashauri, mpaka ifikapo mwakani vijiji vyangu vyote jimbo hili vitakuwa vimepata umeme. Na mimi pekee ndo nimepata vijiji vingi kuzidi mbunge yote ndani ya mkoa huu. Nimefanyeje? Hiyo ni siri yangu, mtaenda kuuza sehemu nyingine, sitaki kuambia. Muze oye! Natambua changamoto pia barabara nyingine. Mnaweza mkasema mbona mbunge anapambana na barabara kubwa tu, hizi madaraja. Hata hiyo ni jitihada, najipa sifa. Yaani ndani ya muda mfupi naenda kupokea bilioni 45 za barabara, ukijumlisha hizo bilioni 30 na ngapi na hizi 7 ni 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuambia wa halmashauri, TARURA haikuwa na hela ambayo ni barabara vijijini.
Ndio maana naona barabara yako ya Ilanga na kutoka hapa kwenda Ziwa B haijalimwa kwa muda mrefu. Nimemwambia kufikia mwakani hivi vibarabara tutakuwa tumevimaliza. Nimepigana kule, tulikuwa tunapewa bajeti ya milioni 600 tu halmashauri ya Sumbawanga. Wenzetu wa Nkasi bilioni 1 na milioni 600.
Kuwa nasi kwa kuangalia chaneli yetu ya Thedonny TV toka mwanzo mpaka mwisho, lakini tunakusihi uendelee kusubscribe kwa matukio mengi mengi ya michezo, burudani na kadhalika.
शुरू कर दिया है। तो जो भी लड़के interested हैं वो अपना दिल और biodata screen पर दिख रहे email address intezaar@dilonka-chor143.com पर भेज सकते हैं। मैंने तो अपना Biodata भेज दिया है, कहीं आप चूक ना जाए।
Thedonny TV ni habari ya mjini kwa kukuletea habari zenye uhakika na habari zenye ukweli ndani yake.
शुरू कर दिया है। तो जो भी लड़के interested हैं वो अपना दिल और biodata screen पर दिख रहे email address intezaar@dilonka-chor143.com पर भेज सकते हैं।
Thedonny TV ndo habari ya mjini. Subscribe now.
मैंने तो अपना बायोडाटा भेज दिया है, कहीं आप चूक ना जाए।
Bye bye.